Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, ni jambo la kukumbushana tuna kuzinduana ni kwamba ukitafakari kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ni ibada tukufu sana, bali qiraa wa tadabbur na kuzingatia na kusoma maana, mudarasa, kufundishana Qur'ani. Na hii tunaona kwamba kitu muhimu, labda hatutii maanani kwamba kusoma Qur'ani mchana ni tofauti na kusoma usiku. Kusoma usiku Qur'ani ni afadhali sana kuliko kusoma mchana. Na mashallah watu wengi sana ikiingia mwezi wa Ramadhani wanakuwa wanasoma, wanajitahidi. Anayesoma juzuu kamili akaweka msahafu pembeni, anayesoma juzuu mbili, anayesoma juzuu tatu. Wasomaji ni wengi katika Ramadhani, lakini ukitizama katika wengi yao kusoma kwao kunakuwa ni mchana, sio usiku. Leo ukitizama sababu mbili zinazofanya kwamba kusoma usiku Qur'ani ni afadhali kuliko kusoma mchana. Watu wakishamaliza kusoma, wakishafuturu, wanaona kazi kubwa wamefanya mchana. Mtu akishamaliza juzu zake mbili au tatu, akishamaliza akishafuturu, anakwenda kusali tarawehe. Ile tarawehe anatafuta wakati mwingine msikiti yenye kufanya haraka haraka, wakishamaliza robo saa, nusu saa, dakika 40, wengine saa, alafu kisha wanatoka. Time zilizobakia baina kukaa barazani, mazungumzo kwenye TV mpaka mtu analala. Ule usiku ndo time ambayo ni treasure kusema kweli, time zile kusoma. Dalili ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha aya ya 6 katika kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasema nini aya? Inasema kwanza, ya ayyuhal muzammil qumil laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa kidogo tu, nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake au punguza kidogo, au zid alayhi, au zidishe. Yani baina nusu, zidisha nusu, punguza nusu, yani 50%, 40%, 60% ya wakati wako huwa unasali na inqus minhu qalila au zid alayhi, alafu warattilil qur'ana tartila, na usome Qur'ani vilivyo hasa. Tena nasoma Qur'ani kwa utaratibu na utungo hasa. Na isitoshe anamwambia hakika sisi tunakuteremshia hii kauli nzito. Anasema nini? Anasema hii kauli hii walikuwa tartila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Lakini basi anamwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an, neno wata imetumika wa aqwa muqila. Hakika katika kuamka usiku kunawafikiana sana na moyo. Alwat kule kuwafikiana na moyo mwili, wat yani qaul yani yatawata fihi alqalb ma'a tadabbur, ili unaweza kuzingatia vizuri zaidi ule utulivu wa usiku na kuwa kazi zako zinazokushughulisha katika mchana za kidunia umshaweka pembeni, halafu hima ya usiku ikichanganyika na wata alqalb. Na wata alqalb hapa maana nini? Moyo uko tayari kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu. Inna nashi'ata al-Imam Malik ametunga kitabu amekiita Al-Muwatta.
Maneno yenye kuwafikiana na kwenda sambamba na moyo. Kwa hivyo hapa inna nashiata llaili hiya ashaddu watan wa aqwamu qila, ni maneno yake yanatua uzuri kabisa katika moyo. Kwa hivyo hapa aya hizi zilizosoma katika sura Al-Muzammil, dalili ya kuonesha kwanza kusoma Qur'ani usiku na alafu kisha kutadabbar Qur'ani, kama hadithi iliyokuja Bukhari na Muslim kwamba Mtume sasa alikuwa mkarimu sana katika mwezi wa Ramadhani, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa mkarimu sana katika mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibril, wakati Jibril anapokutana naye, fayudarisuhu alquran, sio kusoma tu, akimsomesha na kumdurusisha, ina maana na kumfahamisha maana na kumsaidia pia katika hifdhi na umuhimu wa Qur'ani. Hina yalqahu Jibril fayudarisahu alquran, wa kana Jibril yalqahu kulla layla, Jibril alikuwa akikutana naye kila usiku min Ramadhani, katika Ramadhani. Na alafu kwamba mwaka ambao aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa usiku mara mbili akimsomesha Qur'an. Kwa hivyo hii dalili ya kusoma usiku kuna faida kubwa. Ndugu zangu, fikirieni tamu za usiku. Tamu za usiku zinataka mtu asome Qur'ani. Tupunguze mabaraza mabaraza na makarata na madhumna na michezo mingine mingine, tuipe Qur'ani katika mwezi wake, shahrul Qur'an, tuipe haki yake kwa kusoma zaidi usiku kuliko mchana, ili tupate thawabu zaidi insha Allah. Huu ni tanbihi tu kuwafahamisha watu kwamba Qur'ani usiku ina ubora na utulivu hasa, na maana inafahamika uzuri zaidi unaposoma usiku. Wallahu a'lam.